Mafuta kweli yamepanda bei. Kuna watu wanasema si dunia, sijui Irani, sijui wapi. Irani ama sijui Marekani haijapanga tozo kwenye mafuta hapa Tanzania. Wala hiyo Irani wanasema wewe haijakuja kuweka muongozo wa serikali uongoze vipi. Serikali tunaona hapa kwamba Tanzania kuna vitega uchumi vya kutosha. Ikitokea kwenye mafuta kuna athari kama hivi, basi watafute vyanzo vingine vya kukava hapa. Tunaona kila siku CAG akitoa ripoti kwamba sijui oh, mtu ndege amepiga bilioni mia ngapi, hela zipo za kutosha. Kama kweli viongozi wetu mna wajali raia wenu, hebu punguzeni matumizi, punguzeni gharama za matumizi. Mfano, leo hii mnataka kila kiongozi atembelee gari ya V8 new model ya milioni 500 na hadi diwani. Kwa nini asipewe tayari aendeleshe ili punguze gharama za mafuta? Sababu mafuta nyinyi hamlipi, mjue. Nyinyi gari hizo zinakulapia kwa sisi kwa mafuta, kodi tunatoa sisi, nyinyi hamchangii hata shilingi 100 kwenye mafuta hayo. Kwa hiyo mngefanya mpango angalau mpunguze gharama za matumizi kutuonea huruma sisi wananchi wenu. Ushauri wangu naomba mufanyie kazi, mkiuacha na mimi nitaungana na hao wanaosema kwamba nyinyi hampo kwa ajili ya raia wa Tanzania, mpo kwa ajili ya matumbo yenu na familia zenu.
Kwa nini Zanzibar 3,800 huku 4,000 na? Ina maana wale kule wameweka tozo, serikali imebeba, basi na huku Tanzania bara kama aliofanyika Zanzibar, basi ifanyike na huku.
Huwezi kutoka ukawaambia wananchi kwamba tuna mafuta ya kutosha miezi 6, kesho yake ukapandisha mafuta. Ulikuwa na maana gani? Ulikuwa na wapima ili iweje? Mwenyekiti, mimi nafikiri gharama za uendeshaji wa serikali ni kubwa sana. Kwa mfano hapo bungeni tu zile posho za wabunge zile wakaamua badala ya kulipwa hizo posho za asilimia 100 wakalipwa asilimia 45. Kama mtu hataki kupokea posho asilimia 45, aachie ubunge, wengine waingie, watakula hata asilimia 20. Ingeweza kusaidia hii cost of living ambayo inajitokeza sasa hivi. Na lingine, ndugu mtangazaji, hatuhitaji ruzuku kwenye mafuta, tunahitaji kama kodi VAT ni asilimia 18, ishushe wa asilimia 12. Pale kwenye mafuta kuna kodi zaidi ya 17. Kuna EWURA wanachukua chakao, kuna huyu anachukua chakao, kuna petroleum ile shirika wanachukua chakwao. Basi kama wanachukua asilimia 2 wapewe 0.1 pasenti, na ya mafuta kodi ishuke iwe asilimia 12 ya VAT. Mbona tutaenda? Huruma imeenda wapi jamani ya wananchi hawa? Hey, mbona hatuna mtetezi? Kwa sababu mimi na mashaka makubwa sana. Tuna waziri mkuu msomi mzuri sana mwenye ni PhD holder ya uchumi Mwigulu Nchemba. Hiki kitu angekuwa alishakimaliza saa nyingi, saa nyingi kabisa, kwamba anacheza hapa na hapa na hapa, mafuta yanabaki 3,800 kama nchi zingine na maisha yaende, kwa sababu cost of living ya Watanzania is too high.